Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, mambo ni poa, mambo ni freshi kabisa, na habari kubwa ya leo bwana ni kutoka pale nchini Nigeria. Pale kumbuka, pale Nigeria Harmonize ameshapiga show wakadha na wakadha, na nyimbo yake ya Single Again imepata kuhit sana na kuvunja rekodi katika maeneo mengi sana, so Nigeria tu, barani Afrika nzima pamoja na Ulaya kwa ujumla. So this time bwana, kuna habari nzuri sana ambayo imepatikana pale kutoka kwa mashabiki pale nchini Nigeria. Bwana, awali ya yote, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite, maana unapokuwa hujasubscribe unakosa kupata mambo mazuri kwa wakati, umeona, on time. Yes, na wewe ni mtu wa wakati, so unatakiwa kusubscribe, umeona. Yeah, bwana, habari ni iko hivi kwamba Harmonize pale nchini Nigeria, umeona, mashabiki wameweza kuongea kuhusiana na Harmonize, unaona. Kulikuwa na jarida la inaitwa ni Times, jarida la Times la pale Nigeria, umeona, ili jarida bwana liliendesha mchakato wa maoni kuhusiana na wasanii, so kukawa na comments nyingi sana ambapo walikuwa limeendeshwa kwenye ukurasa wa Instagram na Facebook. Kukawa na comments nyingi sana kutoka kwa mashabiki, especially mashabiki wa Harmonize wengi pale ikiwa nchini Nigeria, na wakawa na ombi la kutaka kwa Harmonize kuweza kupewa uraia wa Nigeria ili waweze kumfaida ikiwa pale nchini Nigeria, kwa sababu ngoma anazotoa ni ngoma kali sana kiukweli, na ni mtu ambaye wanampenda na wanamjali na wanatamani ingekuwa raia wa nchini kwao pale Nigeria, kwa sababu kiwango alichokuwa nacho ni kiwango cha kimataifa na ni viwango vikubwa ambavyo wa Nigeria wanavyo wengi. So kwa Harmonize wao wameona kwamba anastahili kukaa ama kuwepo pale nchini Nigeria, na walikuwa wanaomba ikiwezekana basi ubalozi wao wa Nigeria nchini Tanzania ujaribu kumwita Harmonize na kujaribu kuongea naye kuhusiana na masuala ya kumpatia uraia wa nchini kwao nchini Nigeria. So hii ni kwa mujibu wa Times ambapo walikuwa wameendesha mchakato wa maoni kuhusiana na wanamuziki wakubwa Afrika. So wakawa wamekutana na maoni hayo mengi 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 sana. Yes, ya mashabiki wa Harmonize nchini pale Nigeria. Bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe. Okay, yeah.